Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana tena hapa katika channel yako njema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV na kuletea magazeti yetu pendwa haya hapa mpenzi mtazamaji, ambaye yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi leo karibia yote yamepambwa na sura na picha ya Rais JPM. Mpenzi mtazamaji, baada ya kufunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile siku ya jana, mpenzi mtazamaji, basi karibu nikuletee taratibu magazeti haya hapa na nitakwambia nini kilichoandikwa humo katika magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Na tunaanza na gazeti la Mwana Sport hili hapo, nakwambia waheshimiwa wanogesha party ya Yanga huko JKT Tanzania. Pia nakwambia Samatta Arsenal wa amsha dude EPL ambayo itapigwa kwa, nakwambia Aston Villa pamoja na Sheffield United. Anakwambia issue ya Morrison ukweli wafichuka, atinga klabuni Yanga wakimbiza mkataba fasta, Simba wataja mambo manne. Pia nakwambia Rais JPM atangaza neema, ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Anakwambia Beki Shiza Kichuya ni moto aisee. Moto gani huo mpenzi mtazamaji? Ingia katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti uweze kukutana na habari hizo moto moto za michezo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kijana Morrison hapo wanakuambia ni mechi ya kwanza Yanga kucheza anakuambia domu msimu huu. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kama unavyoona hapo ni Rashford anakuambia ghafla kawa mtamu. Kama unavyoona vijana wa Arsenal hao wanakuambia amsha dude. Mbappe afuta rasmi ufalme wa Ronaldo na Messi. Bruno Fernandes afunika viungo wote wa thamani huko sokoni. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la michezo la Mwana Sport katika ukurasa wake wa mbele na nyuma lilikuwa linatuambia hivi hapo. Tuingie katika magazeti ya Hard News sasa, na tunakutana na gazeti hili la Habari Leo, wanatuambia JPM atangaza shule zote kufunguliwa Juni 29. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari kwa urefu zaidi hapo. Anakuambia Rais Magufuli afunika bungeni, wanakuambia anika mafanikio ya serikali, awamwagia sifa wastaafu kina Shein, asema wengine mengine makubwa yanakuja. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo anakuambia Morrison aomba radhi huko Yanga, Rose Ndauka nidhamu ndiyo iliyonitoa. Ukurasa wa 21 pia unapatikana hiyo habari, anasema Yanga kuikabili JKT Tanzania leo, JPM aahidi makubwa sana pamoja na michezo. Simba hesabu zao sasa kwa Mwadui tu. Tuende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mwananchi, wanatuambia Rais John Magufuli akiwa na watangulizi wake katika picha ya pamoja. Anakuambia JPM ni takwimu tu, ni katika kuelezea mafanikio yake wakati akihutubia bunge. Ataja takwimu za kuanzia uchumi hadi kuongezeka urefu wa samaki. Atangaza kufungua shule zote kuanzia Juni 29. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa JPM akitoka bungeni akiwa anaongozwa na Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Anakuambia Mwanyika wenzake walipa fidia ya shilingi 1.5 bilioni waachiwa huru. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Emery autaka mkataba wa Morrison mezani, kauli ya JPM ya waamsha wadau wa michezo, Yanga yaipumulia Azam, makocha walia na viwango. Gazeti hili hapo la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kama unavyoliona, na katika ukurasa wake wa nyuma huwapo. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, wa gazeti la Mtanzania wenyewe wanakuambia Magufuli thibitisha ana dira. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia magazeti takriban yote yamempamba JPM tu leo. Wanakuambia Magufuli athibitisha ana dira, amwaga takwimu za mafanikio yake. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu inapatikana habari. Anakuambia Mwanyika amalizana na DPP aachiwa Huru, aagiza shule zote zifunguliwe Juni 29. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Grace Matata kuja na EP, anakuambia ligi kuu bara leo, Yanga JKT Tanzania, kazi haitakuwa rahisi kabisa. Simba watamba, hakuna wa kuwazuia kutwaa ubingwa. Morrison huyu hapo kijana anaonekana hapo katika ofisi za Yanga. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, gazeti la Tanzania hili katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wake wa nyuma linakupasha hivyo. Twende katika gazeti la Nipashe, na wenyewe wanatupasha vipi? Nipashe wanatuambia wanafunzi takriban 100 wapata mimba kipindi cha corona. JPM maisha inabidi yaendelee tu, aagiza shule zote kufunguliwa Juni 29. Harusi pia aonya kampeni za matusi, ampongeza Shane kutua mzigo. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu unapatikana hiyo habari. Mbowe ajitosa urais afunguka, wamiliki shule waja na maagizo. Gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa nyuma wanatuambia vipi? Wanatuambia Arteta na Jamini Aubameyang atabaki Arsenal. JPM awapongeza Stars pamoja na wasanii. Yanga yatamba kuiadhibu JKT, kocha Mbelgiji kuendelea kuwapa shangwe mashabiki wa timu hiyo huko akijiimarisha kuelekea Chama akiongeza mzuka huko Simba. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kama unavyoliona hapa, habari hapo ya kusikitisha kabisa, wanafunzi 100 wamepata mimba kipindi cha corona, na ukurasa wake wa nyuma unatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Majira, gazeti kongwe kabisa ili hapa nakwambia madiwani watano kafu wahamia ACT Wazalendo. Anakwambia anayetuhumiwa kukeketa watoto afikishwa mahakamani. RC Mongella ataka wafanyabiashara kulipa kodi kwa wakati huko TRA. Wapinzani wadhaminia kumuondoa wamedhamiria kumuondoa Rais Museveni. Magufuli aagiza shule zifunguliwe mwezi huu, ni pamoja na shughuli zingine zilizokuwa zimesimama ikiwemo watu kuoana. Ndalichako asema hakuna kulala kuanzia sasa, ni mchaka mchaka tu. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa Magufuli anika mafanikio lukuki ambayo yametokana na kodi zetu pamoja na utendaji kazi katika serikali yake hapa. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wake wa nyuma anatuambia Yanga JKT Tanzania watambiana, Morrison amalizana na uongozi, serikali kuweka mkazo kwenye michezo pamoja na burudani. Katika gazeti la Uhuru wenyewe wanatuambia mambo sita mazito JPM akifunga bunge. Anakuambia serikali ya kamata kutaifisha dhahabu ya shilingi bilioni 2.9. Pia anakuambia awasuta wabunge waliojiweka karantini. Huyo ni JPM aahidi uchaguzi huru na wa haki. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Beka Flavour aingia chimbo. JPM aahidi neema kwenye michezo. Mbwana Samatta kurudi mzigoni. Boko akili kuwa wana kazi ngumu sana. Huyu hapa mnyama Boko kama unavyoiona hapo. Spidi 120. Basi tuende katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia makamu wa rais akasha wenzake wahukumiwa, Watanzania wasiharibu mazingira. Huyo ni Alindeni anakuambia Morrison ajisalimisha huko Yanga, wapinzani wamvuruga JPM pamoja na Ndugai, hofu rafu za uchaguzi yazidi kutanda nchini. Anakuambia kesi 28 uhujumu uchumi zafunguliwa Simiyu huko, TAKUKURU yashikilia fulana za mbunge. Anakuambia wanafunzi kurejea darasani Juni 29. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia hakuna handsome boy kama mimi. Huyo ni Chidi Benz. Morrison ajisalimisha ni soka la nguvu Jamhuri leo. Wanakuambia JPM apongeza sekta ya michezo. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, haya hapo magazeti yote nilikuwa nimekuandalia ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Haya hapa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia katika magazeti takribani yote yamepamba habari na mambo makubwa sana ambayo JPM alikuwa akiyahutubia jana takribani masaa mawili. Rais huyu hapa aliongea, alitoa takwimu ya vitu kibao Pasipo kushika karatasi ya aina yoyote. Mpenzi mtazamaji, kutaka kuthibitisha kama Tanzania amepata kweli rais genius, basi angalia hotuba ya jana ya Rais Magufuli. Mambo alikuwa anaongea yote, mpenzi mtazamaji, hakuna alichokuwa anakisoma kwenye karatasi, yote alikuwa anatoa kichwani na yote. Kwa hiyo ina maana rais anajua mambo yake yote ambayo anaendesha katika nchi, kila kitu alichokuwa akitamka, masaa, dakika, maelfu, matani, manini na manini, yote mpenzi mtazamaji alikuwa anatoa kwenye kichwa. Kulikuwa hana karatasi aina yoyote. Kama ulipitwa na hiyo hotuba, basi mimi nimekuwekea hii hapo mpenzi mtazamaji, muangalie na utaniambia kama naongea uongo ama vipi.